Viva vijana, viva vijana! Chumata! Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa potelea mbali. Kama ngwai, kama noma, wakimwaga mboga. Asanteni sana. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya na uhai hadi wakati huu tupo katika hadhara hii ya ukumbi wa RC Mission. Kipekee ni yeye tu aliyetujalia, kwa sababu si wote walioweza kufika hapa, na sisi tuliofika hapa sio kwa ujanja wetu. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kupitia kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi hadi leo hii Rehema nimesimama hapa baada ya kutoka katika kinyang'anyiro cha uchaguzi nikiwa wananiita mwenyekiti, makamu mwenyekiti, kwa sababu bado ni mwenyekiti wa vijana mkoa wa Singida. CCM oye! Na niwashukuru sana walezi wangu, ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa na mjumbe wa kamati kuu. Mimi nimelelewa Singida, kwa maana nimezaliwa katika ardhi hii, na leo unapoona wametusimika hivi, wanaashiria kitu kikubwa sana. Wanaashiria kwamba sisi ni viongozi sahihi katika wakati sahihi, ni viongozi ambao tumesimikwa hivi tukabebe ajenda za walioko nyuma yetu. Kwa hiyo kipekee niseme tu, Umoja wa Vijana mkoa wa Singida na Tanzania kwa ujumla hakufanya makosa kuchagua safu nzima ya kitaifa. CCM oye! Vile vile niwapongeze makada wote kutoka wilaya zote sita za mkoa wa Singida. Mkalama oye! Singida vijijini mpo? Iramba oye! Viva mjini wenyeji, viva! Manyoni mpo? Sijawasikia Manyoni. Ivugi oye! Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana, kawaida kaka lao na Rehema Sombi dada lao, Kenani kiongozi kaka yao, na chama letu ndio baba lao. Asanteni sana ndugu mwenyekiti, kwa wasaa huu naomba nikukaribishe sana ndani ya mkoa wa Singida. Pasina malezi mazuri ya walezi hawa wa Singida, kila mmoja kwa nafasi yake, leo hii tusingefika hapa. Lakini nitambue uwepo wa babu na bibi za baba, popote mlipo, naomba msimame, na mzee Sombi mwenyewe mwenye jina lake yupo hapa. Babu, naomba usimame wakuone Wanasingida. Mjukuu wako mwenye jina la mama yako mzazi niko hapa na umeshiriki kunisimika leo kwa vazi hili la asili. Viva bibi na babu, viva! Kipekee pia ni wainue wazazi, baba na mama, japo walishasimama nao wapunge mkono. Wazazi oye! Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa na mjumbe wa kamati kuu, Rehema Sombi safari yake imeanzia katika ardhi ya Singida. Nilikuwa kiongozi wa gwaride la kupisha stafu, lakini mwaka 2006 kutoka 2003 nilipokuwa kiongozi wa gwaride hilo, nilichaguliwa na mkutano mkuu wa shirikizi mkoa, nikawa mwenyekiti wa shirikizi mkoa huu wa Singida. Ndio maana aliposimama Aisha Abubakar hapa leo, nilihisi machozi nikitafakari safari iliyotoka, lakini kwa mbali nilimuona katibu wangu wa shirikizi kipindi hicho, kaka yangu, baba yangu Salum Mkuya. Kama kuna picha mnaona ina trendi, nilikuwa naye pale jengo la CCM mkoa, lakini ndio eneo lile ambalo tulikuwa tukifanya magwaride yetu kupokea viongozi mbalimbali wa CCM ndani na nje ya mkoa. Nakushukuru sana katibu wangu kwa malezi. Vile vile kamati tendaji niliipata kwa kuaminiwa na chipukizi wa mkutano mkuu wa taifa mwaka huo huo 2006 ambapo tulihudumu mpaka mwaka 2009. Na nasema haya yote kwa sababu watangulizi wangu wamezungumza kuhusu subra, wamezungumza kuhusu kujituma, wamezungumza kuhusu uzalendo. Yote yangekosekana na mahali kwa ujumla nisingekuwa hapa binti yenu Rehema Sombi Omari. Mwaka 2017 nilipata dhamana ya kuwa Nahitimisha nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kuwakilisha kundi la vijana ambalo nilihudumu kwa miaka mitano, 2012 2017. Wana jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida waliona ninatosha. Ilitosha kuwakilisha katika mkutano mkuu ambacho ndio kikao kikubwa ndani ya chama chetu. Nikiwa nikienda nikipata ID naambiwa wewe ni mjumbe kweli, kwa sababu nilikuwa naonekana mdogo, lakini nilibeba kwa kina ajenda za umoja wa vijana ngazi ya mkoa wangu. Haikuishia hapo. Mwaka 2017 2022 vijana wa mkutano mkuu wa vijana mkoa wa Singida walinipa heshima kubwa sana ya kwenda kuendeleza maono yao ndani ya Baraza Kuu la Vijana Taifa. Vijana wa Singida oye! Tarehe 16 mwezi wa 11, ambapo mwezi huu wa 11 mwaka 2022 umeendelea kuwa historia ndani ya historia yangu ya kisiasa nchini kwetu. Kimsingi vijana wa mkoa wa Singida walinitendea haki sana, kwa maana nilitia nia katika nafasi mbili kuu, nafasi ya mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoa wa Singida na nafasi ya makamu mwenyekiti wa vijana taifa. Niliona inatosha kubeba ajenda za mkoa vile vile za taifa. Hawakuninyima nafasi niliyoiomba, kwa maana kupitia kamati kuu ya halmashauri kuu waliporejesha jina langu hawakuweza kupepesa macho. Unaweza ukatathmini, nakumbuka mkutano ule jina langu lilikuwa namba 4, lakini vijana mkoa wa Singida walinikopesha kura 397 kati ya kura 436 ambao ulikuwa sawa na ushindi wa takribani 91%. Kimsingi vijana wa Singida walituma salamu taifa. Taifa oye! Vijana pia wa mkutano mkuu wa vijana Tanzania wakaona Rehema anatosha kubeba ajenda za kitaifa. Nuru ilionekana katika ardhi ya Singida, na kwa asilimia zile ambazo zilikuwa tishio, kuna kitu ndani ya Rehema. Nao wakaniazima imani zao kwangu, na mimi niwaahidi tu kwa kuungana na kuendelea kumshauri mwenyekiti wangu pamoja na safu nzima ya umoja wa vijana, tutaenda kufanya kazi kwa weledi, tutaenda kufanya kazi kwa kujituma, kwa nguvu, maarifa na kila tulichojaliwa kama talanta na Mwenyezi Mungu, kulisukuma mbele gurudumu la umoja wa vijana nchi hii ikiwemo Singida. Tanzania oye! Mkutano mkuu wa tarehe 27 mwezi wa 11 walinipa kura za kishindo kwa ushindi wa 76%. Daraja A oye! Lakini mwezi huu tarehe 7 mpaka tarehe 8, kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, tuliweza kuwachagua mwenyekiti wa CCM Taifa na makamu wake wawili, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kishindo, vile vile Abdulrahman Kinana kama makamu mwenyekiti Tanzania Bara na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kama makamu mwenyekiti Tanzania Zanzibar. Wakuu wetu wa chama oye! Kipekee niseme nawapongeza sana kupitia hadhara hii kwa imani kubwa na sisi tulioko nyuma yao ambao ndio ni mafiga matatu kwa maana ya jumuiya ya vijana, wazazi na UWT, tuko tayari kuwapa mashirikiano viongozi wetu wakuu wa chama. Lakini naomba ninukuu aliyezungumza Kifangaya. Alizungumza namna ambavyo sisi kama umoja wa vijana ambalo tupo katika tanuru la kutuomba tuwe viongozi wazuri wa leo, kesho na baadaye, na ni takribani 61% ya wananchi wote na Watanzania wote kwa ujumla. Alisema tukafanye kazi kwa bidii, tukajitume, lakini tushuke chini tukafanye mashirikiano na wale wapiga kura wetu, kwa maana watatuvusha 2024 2025. Mama Samia oye! Na hilo tumelidhihirisha. Wako mabalozi hapa, mabalozi tunyanyue mikono. Uongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ni wa kidemokrasia, ndio maana leo hii tuna uongozi kuanzia ngazi ya shina, na tunayaona mashirikiano pia kupitia viongozi wa serikali. Kwa tafsiri yake tumemwona mwakilishi wa mkuu wa mkoa namna alivyoeleza utekelezaji wa ilani na mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya chama na serikali. Serikali oye! Nitoe rai kwa vijana wenzangu, wamezungumza watangulizi, uchaguzi umekwisha. Uchaguzi umekwisha, tunavunja makundi. Uzuri mimi na kaka yangu kawaida tumeishi ndani ya hii jumuiya pamoja na viongozi wengine, tunakwenda kuifanya kazi na sio Wanyamakazi oye! Nitoe rai kwa vijana wenzangu wa kike na wa kiume, tuende tukatumie weledi wetu katika kufanya yale yaliyo mema kwa taifa letu, tuyaendeleze yale yote mazuri waasisi wetu ambao wameendelea kuyadumisha, na tudumishe muungano wetu kama tunu mojawapo katika tunu za taifa zilizoainishwa ndani ya kanuni yetu ya Umoja wa Vijana toleo jipya la mwaka 2019. Nitoe rai kwa vijana wenzangu, tukaache madawa ya kulevya, tuende tukawajibike ipasavyo, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini la mwisho, vijana wenzangu, sisi wanatutalika wenzetu wa upinzani kwa sababu hatujibu hoja kwa hoja. Niwaombe sana tusimame kifua mbele. Sisi mliotutanguliza mbele, tutasimamia matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii, na ninyi mlioko nyuma yetu muende mkaitumie mitandao ya kijamii vizuri kuhabarisha umma namna serikali yetu zote mbili, serikali ya awamu ya sita kwa upande wa Tanzania bara na serikali ya awamu ya nane kwa upande wa Tanzania Zanzibar chini ya Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, namna ambavyo wanafanya kazi nzuri ya kutoa sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana, wanapotuataki kwa statistics na sisi pia tuwajibu kwa kwamba kama barabara hii imejengwa kwa kilomita hizi, thamani yake ni hii, na tunauona kwamba ni utekelezaji wa ilani katika ukurasa fulani ulioelezwa na kuainishwa kwa kipindi cha mwaka 2020 2025. Mwisho kabisa, kwa kumalizia, lakini katika umuhimu wake, niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri katika msafara mzima wa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Taifa na sisi sote ambaye tumeambatana naye. Asubuhi tulipofika Zanzibar tulipokelewa bandarini, lakini mapokezi yetu leo yameanzia kijiji cha Kisaki. Nderemo, vifijo, furaha, bashasha, vyote umeviona. Tuna deni kubwa la kuwatumikia vijana wa nchi hii. Tuna deni kubwa la kusimama na kuzifikia wizara zinazogusa vijana moja kwa moja, kwenda kuhoji na watuambie kwamba hapa ni nyeupe, na sisi tuseme ndio, hapa ni nyeupe, hapa ni nyeusi, tuseme ndio, hapa ni nyeusi. Tunasema uongozi wetu wa safari hii hatuna mbambamba. Mmemwona katibu mkuu Kenan Kihongosi alikuwa peke yake, lakini ametusogeza mpaka hapo. Sasa safu imekamilika hapa juu. Mtegemee makubwa kwa ushirikiano huu tulioanza nao. Lakini niseme leo amekuwa mkazi wa Singida ndugu yangu mwenyekiti, lakini mimi nilipokuwa Zanzibar pia nilipata kubadilishana naye makazi. Kimsingi mimi sasa hivi ni mkazi pia wa kule Zanzibar. Zanzibar oye! Ni mwendelezo wa kuichapa kazi, kwa maana mapokezi haya ya Singida tayari tuko kazini, na siku ya kesho pasina shaka tutaenda kukagua vyote ambavyo ni utekelezaji wa ilani, hususan katika masuala mazima ya vijana. Niseme tu tukutane kazini na kazi iendelee. Nawashukuru kwa kunisikiliza.